Labda tu nikuibie siri, hakuna mchezaji yoyote Afrika Magharibi, kusini mwa jangwa la Sahara, ukitoa Afrika Kusini, ambaye hatamani kuja kuchezea Simba. Hili vibe ambalo linapatikana hapa linapatikana Tanzania peke yake, linapatikana kwa mnyama Simba Sports Club. Kila mchezaji angependa kuja Simba, kila mchezaji anatamani kuona yale mashamsham ya Simba. Kwa hiyo Adebayor yule kwa namna ambavyo anaipenda Simba, anaweza akaja hata mwenyewe bure.
Kesho mwanzo wa wiki, leo yani wiki imeisha, weekend imeisha, Jumatatu wana Simba wanaruhusiwa kuchelewa kuamka.
Sio tu kuchelewa, hatuamki kwa sababu tumekesha muda mrefu. Na kesho tuende kazini. Yaani mabosi wakawa wakitambua kwamba mashabiki wa Simba kesho tuende kazini. Kuna watu wamelala saa 2 leo, wamelala saa 1, au ndio wafanye kazi. Kampuni haiwezi kufilisika kwa sababu mtu mmoja au wa Simba hawajaja kazini. Kwa hiyo wale ambao leo wamelala mapema, ambao hawakuwa na shughuli usiku huu, ambao wanajiandaa sijui wakacheze mbande weekend ijayo sijui ni lini hapo, hao ndio ambao wanatakiwa wafanye kazi kesho, watufanyie kazi sisi wataalamu wa boli Tanzania. Na labda niseme tu kitu kimoja muhimu kwamba mpira huu ambao Simba Sports anacheza kwenye michuano hapa sasa tunazungumza football. Mpira huu ambao mnyama anacheza kwenye michuano ya kimataifa itawachukua vilabu vingine vya Tanzania miaka 200 kufikia quality hii. Narudia, mpira ambao Simba Sports anacheza kwenye michuano ya kimataifa in terms of quality, in terms of speed, in terms of morale, in terms of vibe la mashabiki, itawachukua vilabu vingine vya Tanzania miaka 200 kufikia ubora huu.
Nini kinawapa jeuri cha miaka 200?
Yeah, kwa sababu ukiwatazama wenzetu wanarudi nyuma kila siku, yaani spidi yao ya kurudi nyuma ni kubwa mno. Kwa hiyo unaona kabisa hawa wamelala, hawa hawawezi kuamka. Kwa hiyo walau kuja kuamka ni miaka 200 ijayo.
Safari ni ndefu kama profesa ni karibu.
Unazungumzia risala eh?
Risala.
Sasa Simba Sports Club kama mtu anakaa anasoma risala akizungumzia Simba, maana yake anazungumzia risala kama kumsiba profesa kwamba alianza akacheza na Plateau, akacheza sijui na nani, akamfunga ASEC, akamfunga Gendarmerie, akamfunga Berkane, akatoa sare na Gendarmerie. Risala inakuwa ndefu kidogo, inakuwa ndefu sana, lakini risala ya wenzetu ni fupi mno. Alizaliwa Jangwani akafia Nigeria. Risala ya jamaa zetu pale, alizaliwa Chamazi akafia Misri. At least kidogo risala ya jamaa zetu ya biashara kidogo inaweza kawa ndefu. Alizaliwa Musoma akapambana pambana akakosa nauli ya kwenda Libya.